Madereva kujifahamisha na barabara zitakazotumika katika mbio za magari za WRC Safari Rally lilikamilika hii leo katika Naivasha, kaunti ya Nakuru. Hapo kesho washiriki watashindana katika mbio ya shakedown kabla ya mashindano hayo kuanza ama kabla ya kuanza rasmi siku ya Alhamisi nje ya jumba la City Hall hapa jijini Nairobi. Tony Kwalanda anaangazia hili pamoja na matayarisho yake.
Shindano la Shakedown litafanyika siku ya Jumatano mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Mnamo siku ya Jumatatu na Jumanne, madereva humu nchini na wa kimataifa walishiriki katika zoezi la kujifahamisha na barabara watakazotumia. Mashindano haya yataanza rasmi siku ya Alhamisi nje ya jumba la City Hall jijini Nairobi. Madereva 50 wanatarajiwa kushiriki mbio hizi zenye umbali wa zaidi ya kilomita 1000. Evans Kavisi ni mmoja wa madereva 18 watakaopeperusha bendera ya Kenya katika vitengo tofauti. Akisaidiwa na dereva mwenza Absalom Aswani, Kavisi ataendesha gari aina ya Mitsubishi Evolution 10.
I'm glad to be back to motorsport, and it's something I thoroughly enjoy, and I'd lost a little bit of that. So I'm looking forward to enjoying the stages.
Wawili hawa wanawakilisha benki ya KCB pamoja na Karan Patel, Nikhil Sachania na Tinashe Gatimu.
The car has been worked on for quite a while now. It's in tip-top condition. We rebuilt almost everything from the bottom up. We had a few gremlins to start with, but it's typical with this lifestyle. So we are used to having problems every once in a while.
Baadhi ya madereva wengine wa humu nchini ni Pauline Sheghu, Carl Tundo, Jeremiah Wahome, Hamza Anwar, Saman Vohra, Akif Virani, Jasmeet Chana, Rio Smith, Minesh Rathod, Isa Amwari na Ishmael Azeli.
I'm looking forward to having a lot of fun and finishing the event. I don't have a lot of things I'm asking for, and the rest I'm leaving up to God.
Kalle Rovanpera kutoka Finland ndio bingwa mtetezi wa mbio hizi, na nyota huyu wa kikosi cha Toyota atapokea upinzani mkali kutoka kwa vikosi vya Hyundai, Ford, Skoda na Subaru. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.